Nawapongeza kwa sababu watu wengi wana mambo ambayo wanayafanya, tunaomba tunasaidiana, lakini nyinyi mmeona mwekeze kwenye kuwasaidia wanafunzi, mwekeze kwenye kusaidia usalama wa wanafunzi hasa wanapovuka barabara. Tusipoangalia usalama wa watoto hawa, tusipojali usalama wao, tutakuwa hatuna taifa la kesho, kwa sababu kwanza tunataka kujua usalama wao, alafu pia waweze kuendelea kwenye masomo, kwa sababu wanatoka nyumbani asubuhi, wanarudi jioni, katikati hapa wanakutana na mambo mengi, hasa magari wanapovuka. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana na niwapongeze, hilo ni jambo jema sana ambalo mmelifanya. Leo hapa hili ni kundi dogo ambalo linawakilisha wenzao. Hii program tutataka tuione sasa katika wilaya nzima ya Ilala, katika shule zetu zote. Tunataka tunapomaliza mwaka mkiweza, ili mtusaidie katika watoto wetu wote wa Dar es Salaam, watoto wetu wa Ilala, lazima mahali pamoja au pengine wanavuka barabara, wanakutana na mabasi, wanakutana na bodaboda na kadhalika. Kwa hiyo programu hii tukiipeleka katika wilaya zetu zote na baadaye hata tukaipeleka Dar es Salaam nzima na kwenye mikoa mingine, itaokoa sana maisha ya watoto, kwa sababu mtoto atakuwa anajua kwamba anatakiwa afanye nini anapovuka barabara. Na tunawashukuru sana madereva kule barabarani ambao wanajali na wanaona watoto ni muhimu. Kuna wengine ambao hawajali kwa sababu moja au nyingine, ama wanavuta bangi au akili zao haziko sawa. Ndio maana akiona mwenzie amesema yeye anavuka tu anakwenda haraka. Kamanda, hao washughulikie kweli kweli. Ukiona kuna dereva anayevuka hampishi mtoto, ukiona kuna anayetaka kwenda mbio wakati kuna zebra crossing, shughulikia kweli kweli hao, wala usiwachie, kwa sababu wanapoteza maisha ya watoto wetu. Lakini kama si kupoteza maisha ya watoto, hata ya binadamu anayepita. RTO alishughulikie hili, asiyepunguza mwendo kwenye matuta, kwenye zebra crossing, huyo achukuliwe hatua kali. Hizi faini hizi za ndogo ndogo zisiwepo, pigeni milioni 2, 3, 4, 5, harudii. Mnawapiga faini ndogo ndogo, ndio maana wanawaua hawa. Jamani, ngoja nikuambie, hakuna kitu kinachouma ndani ya moyo ukimwona mtoto amegongwa, na hasa unamwona anagongwa na unashuhudia anakata roho. Jamani, haya tumeyaona barabarani. Mama yuko nyumbani analelea watoto wengine, anajua mtoto wake ameenda shule, mtoto anaenda kumaliziwa barabarani. Hili ndio taifa letu tunalolijenga. Hawa ndio tunaowategemea. Hatuwezi kukubali kama serikali tukawa tunawamaliza barabarani kwa sababu ya upuuzi na wale wajinga wasiotaka kufuata sheria. Wachukulieni hatua kali hao. Yasibebe mtoto yoyote, yasibebe mtoto, kwa sababu gari inaweza kaa linaendeshwa, dereva akashika breki, watoto wataruka kwenda kujigonga, wataumia. RTO hakikishe magari mabovu yasibebe watoto. Tusikubali kuwapa hawa biashara. Mtu anakuja, mimi na daladala zangu, nina kosta yangu, naomba nibebe watoto. Walimu wakuu wa shule katika wilaya yangu wahakikishe magari wanayakagua. Akija kuomba mtu, baba, naomba niwasafirishe watoto. Unayetaka kusafirisha watoto, hakikisha kwanza gari unalikagua wewe mwalimu, unaridhika nalo. Nafikiria kwamba gari hili ni mimi ningekuwa nimekaa humu, je, ningejisikia salama? Mwanangu akisafirishwa humu, je, nitajihisi salama? Ukiona haliko salama, kataa. Siku zote watoto tuwaweke wao ndio safety first.
Vifo kila siku ni 3,500 duniani. Kwa hiyo ajali zinaua watu wengi sana. Katika asilimia ya 26 ni watu ambao hawatumii magari, ina maana watu ambao wanatembea na mguu. Na katika hiyo asilimia 26, asilimia 11 ni watoto ndio wanapata vifo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu nyinyi watoto mchukue tahadhari wakati Kusema angalia kushoto, angalia kulia, na alafu angalia tena kushoto na kulia kabla kuvuka barabara. AAT imeanza kufanya shughuli ya kusaidia shule nyingi mno. Mpaka sasa hivi tumesaidia shule zaidi ya 200 kwa ajili ya mafunzo ya usalama barabarani.
Mwaka jana tulifundisha mambo ya road safety katika shule 62 kwa walimu 1460, na pia tulitoa vifaa kila shule za kila aina ili walimu wafundishe kwa watoto. Inakuwa exercise inaendelea na kufundisha kila mwaka, na hii shule hiyo pia ilifundishwa.